Kwa hiyo sasa, tangu dunia iumbwe hatukuwahi kumshuhudia kiongozi mbabe zaidi na katili ulimwenguni kama Adolf Hitler. Tangu dunia iumbwe hatukuwahi kushuhudia viongozi wenye roho ngumu, wenye roho chafu, wababe kabisa zaidi kama ilivyo kwa Benito Mussolini. Tangu dunia iumbwe hatujawahi kushuhudia kwa viongozi wenye roho ngumu, wenye roho ya kutu, wababe ambao walikuwa na malengo makubwa kama ilivyokuwa kwa Hideki Tojo, Sugiyama and Hirohito upande wa Japan. Kwa hiyo tangu dunia iumbe hatukuwahi kushuhudia viongozi wenye malengo makubwa, viongozi wenye kuthubutu, viongozi wenye ndoto za aina yake kama ilivyokuwa kwa Napoleon Bonaparte, kiongozi huyu na mtawala wa Ufaransa. Sasa ilipofika mwaka 1936, kipindi chokochoko na manyumanyunyu ya vita vya pili vya dunia vinataka kuanza, Ujerumani na Ufaransa na Uingereza walikuwa hawataki kuona vita vinaibuka vingine. Itakumbukwa lengo kubwa la Mjerumani, lengo kubwa la Mfaransa, lengo kubwa la Mwingereza, alikuwa hataki kuona kama vita vingine vinaibuka, kwa sababu walikuwa tayari wamekwisha gafilika, walikuwa tayari wamekwisha athirika na vita vya kwanza vya dunia, vita ambavyo vilipigwa mwaka 1914 mpaka mwaka 1918. Vita ambavyo vilianzishwa punde tu baada ya kuuawa kwa mwana mfalme aliyefahamika kama Archduke Ferdinand Francis katika mji wa Sarajevo huko Bosnia mnamo mwaka 1914. Vita hivyo viliua watu wasiopungua milioni 20 na vikasababisha kuyumba kwa uchumi duniani kote, vikasababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu, viwanda na vifo duniani kote. Vita vya kwanza vya dunia ambayo alisababisha mtaalamu Mjerumani huyu, ikiwa chini ya kiongozi aliyefahamika kama William Kaiser. Hata hivyo, mwaka 1936 Uingereza na Ufaransa katika juhudi za kumzuia Adolf Hitler asije kusababisha majanga mengine, asije akasababisha dhoruba, asije akasababisha dhama, asije akasababisha vita vingine na uchumi kufa kabisa, Uingereza na Ufaransa waliamua kumfuata Adolf Hitler. Waliamua kwenda moja kwa moja nchini Ujerumani katika mji wa Frankfurt. Kule wakasaini mkataba wa siri uliofahamika kama appeasement policy. Appeasement policy, maana kwa appease ama appeasement, appeasement ni ile hali ambayo ya kumfurahisha mtu fulani ili asije akakufanyia majanga fulani. Unamfurahisha adui yako ili asije akakudhuru. Unamfurahisha mtu ili kuzuia jambo fulani. Inaitwa appeasement. Sasa appeasement policy ni moja ya mkataba, ni moja ya sera, moja ya policy ambayo ilisainiwa kati ya waziri mkuu wa Uingereza Chamberlain pamoja na Adolf Hitler pamoja na Ufaransa huko nchini Frankfurt, Ujerumani. Mkataba ambao ulikuwa unamruhusu Adolf Hitler achukue baadhi ya maeneo ya Slovakia ili atumie kwa faida yake yeye mwenyewe. Walifanya hivyo kumpa yeye nafasi Adolf Hitler ili avamie Slovakia, achukue baadhi ya maeneo ili kuepusha Adolf Hitler kusababisha vita vya pili vya dunia. Ndio maana ya halisi ya appeasement policy. Lakini hata hivyo, kama hiyo haitoshi basi ilipofika mwaka 1937 Adolf Hitler akawa bado haamini, bado hawaamini Waingereza, bado hawaamini Wazungu, bado hawaamini Wafaransa, bado haiamini Marekani. Adolf Hitler bado ana bifu la kudumu, bado ana chuki, bado ana vidonda, bado aliwaahidi Wajerumani ya kwamba aingiapo madarakani atahakikisha analipa visasi. Alijenga Ujerumani kwa kipindi cha miaka 10. Ujerumani ikawa nchi yenye uchumi mkubwa, yenye jeshi kubwa, yenye silaha nzito, wenye kila kitu. Alikuwa ameamsha morali ya Wajerumani. Na ifahamike ya kwamba vita ni morali, vita ni mzuka. Kama taifa lako, kama wajeshi wako hawana mzuka wa kupiga vita, watashindwa tu, watapigwa kama watoto wadogo, watapigwa kama mbwa koko. Sasa ifahamike tu ya kwamba baadaye Ujerumani, baada ya kuchukua sehemu ndogo ya Slovakia, akachukua Slovakia yote, akapiga yote, akachukua, akaitawala. Kama hiyo haitoshi, Ufaransa anamwangalia tu Mjerumani, Uingereza anamwangalia tu Mjerumani. Ilipofika mwaka 1939, Mjerumani huyo huyo Adolf Hitler akaona bado hajalizika, akaona bado Ujerumani inahitaji maeneo mengi, akavamia Poland, taifa ambalo sasa hivi liko katika hatihati ya kuvamiwa na Urusi.
Akavamia Poland, akapiga kutoka boda mpaka boda, akamaliza, akaitawala Poland mwaka 1939. Na huo ndio ukawa ndio mwanzo wa kuanzishwa kwa kile ambacho kiliitwa vita vya pili vya dunia mwaka 1939 tarehe 1 kama sikosei mwezi wa 8, vita vikaanza rasmi. Vikapigwa vita kwa muda wa miaka isiyopungua 6 mpaka mwaka 1945. Ndio maana wanasema vita visikie tu kwa jirani yako, vita visikie tu kwa jirani yako. Vita havinaga mshindi, hakunaga mshindi katika vita hata siku moja. Hata hivyo ifahamike tu kwamba sasa kinachoendelea duniani kwa sasa hivi, tupo katika vita vya kimkakati, tupo katika vita vya propaganda, tupo katika vita vya kiuchumi, tupo katika vita vya utengenezaji wa silaha nzito nzito. Tumeona Urusi ametengeneza kombora la masafa marefu, kombora la aina yake, kombora la kishetani, kombora ambalo hamna taifa hata moja duniani ambao anamiliki. Kombora hilo lilianza kutengenezwa ama kubuniwa mwaka 2014, mwaka 2015, mwaka 2021 likafanywa majaribio, mwaka 2022 limefanywa majaribio kombora kubwa zaidi. Tupo katika vita vya kimkakati, tupo katika vita vya silaha za utengenezaji za silaha za nyuklia, tupo katika vita vya kiuchumi, tupo katika vita vya kipropaganda. Sasa hivi tumeingia katika vita vya mafuta. Tumeingia katika vita vya mafuta, lakini nikukumbushe tu ya kwamba wanakuambia oh, hali ya mafuta yamekuwa adimu, lakini angalia ndugu yangu mgonja ananikumbusha kwamba mafuta yamepanda tu Tanzania, mafuta yamepanda na Kenya labda, lakini mafuta katika baadhi ya mataifa Afrika bado bei ni ya chini mno. Huku Tanzania wanasiasa wanatudanganya, wanasiasa wana Tanzania wajinga, oh mafuta yamepanda, kumbe mafuta bado hayajapanda. Angalia bei ya mafuta katika mataifa haya machache yafuatayo, kwa sababu vita ni propaganda na rais asipokuwa makini nchi inaingia katika hali ngumu sana ya kiuchumi. Angalia mataifa ya Afrika ambayo mafuta bei ni rahisi mno. Libya Muammar Gaddafi ya leo, mafuta lita moja ni dola za Kimarekani 0.32. Angalia Algeria huko Angola, mafuta lita moja ni dola za Kimarekani 0.33. Angalia Nigeria, lita moja mafuta la Nigeria ni dola 0.40 au 0.40. Bei ya mafuta nchini Libya, nchini Misri ni 0.56. Bei ya mafuta Ethiopia lita moja ni 0.62. Bei ya mafuta Tunisia ni 0.73. Bei ya mafuta nchini Chadi ni 0.853. Bei ya mafuta Togo ni 0.8 dola za Kimarekani. Dola ya mafuta nchini Kongo ni dola 0.90. Sudani lita moja mafuta ni dola 0.91. Lakini huku wanakuambia Tanzania mafuta yamepanda. Ni kwamba kuna namna fulani hivi Afrika ama Tanzania wafanyabiashara wanacheza akili za Tanzania. Angalia mataifa ambayo yana bei kubwa ya mafuta barani Afrika. Mataifa ambayo yana bei kubwa ya mafuta barani Afrika. Kuna Zimbabwe ambapo lita moja ni dola 1.71 ambayo ni zaidi ya shilingi ngapi huko. Malawi lita moja ni dola 1.69. Shelisheli lita moja ni dola 1.63. Zambia lita moja ni dola 1.53. Morocco lita moja mafuta dola 1.46. Mauritania, Uganda hapa karibu tu. Uganda bei ya mafuta iko chini mno. Ukiangalia Uganda bei ya mafuta lita moja ni dola 1.42. Ghana hivyo hivyo, South Africa hivyo hivyo, Burundi hivyo hivyo, Senegal hivyo hivyo. Lakini ukija Tanzania bei ya mafuta yako juu mno. Wanasiasa wanatuchezea. Tena wanatudanganya kwamba eti mafuta yamepanda sababu ya vita. Lakini kuna mataifa Afrika lita moja ni shilingi 1000. Kuna mataifa Afrika lita moja ni shilingi 700. Kwa mataifa Afrika lita moja mafuta ni shilingi 900 Afrika hapa hapa. Kwa mataifa Afrika lita moja ni shilingi 1200. Lakini Tanzania mafuta yako juu, Kenya yako juu. Sawa, kuna vita vinaendelea, lakini ikueje leo Uganda bei ya mafuta iko chini, Rwanda bei ya mafuta iko chini, Burundi bei ya mafuta iko chini, Senegal iko chini, Malawi ndugu zetu hapa bei ya mafuta iko chini, lakini Tanzania bei ya mafuta iko juu. Sasa ukiangalia kwa mfano mafuta nchini katika taifa la Libya leo. Libya wao lita moja ya mafuta ni dola 0.32 ambayo ni sawa na 700 Tanzania. Lakini Tanzania kwa lita moja, maana hapa Afrika kuna nchi zinanunua mafuta chini ya shilingi 1000, ziko nchi nyingi tu. Haya ni mambo machache ambayo amenikumbusha mtaalamu wangu Mgonja. Nirudi katika hoja yangu ya msingi juu ya kile kinachoendelea hapa duniani. Ifahamike tu ya kwamba baada ya Hitler kuvamia Poland, vita vikapigwa, vita vya pili vikaja vikaisha. Sasa hivi tunaona wazi kwamba vita vinaendelea kuenda taratibu taratibu, lakini bado pia uchumi wa Ulaya unaendelea kushuka, uchumi unaendelea kuyumba, hali ni mbaya mno, kwa sababu Urusi ameshafungia baadhi ya nchi kadhaa kuto kuziuzia mafuta na gesi, na Urusi ataendelea kuzifungia nchi zote ambazo zimegoma kutumia pesa ya Urusi, baada yake wataka watumie dola, atafungia. Maanake hali ya uchumi imekuwa ni mbaya mno. Lakini pia jambo la msingi lingine ni kwamba tumeshuhudia katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametembelea Moscow kuongea na Vladimir Putin, lakini bado mazungumzo haya hayajafua dafu. Tumeshuhudia usiku wa kuamkia leo tarehe 29, usiku wa kuamkia tarehe 29 mpaka tarehe 30, Urusi amefanya mashambulizi makubwa jirani ya Kiev, katika mji wa Kiev. Ukizingatia hivyo hivyo, katika mji wa Kiev hapo Ukraine kuna ujumbe wa Umoja wa Kimataifa, lakini bado Urusi amevamia. Na Vladimir Putin amesema hiki sio kipindi cha negotiation, hiki sio kipindi cha mazungumzo. Kipindi cha mazungumzo kimeshapita, kwa sababu kwa muda mrefu sana Putin amekuwa akitafuta mazungumzo na mataifa makubwa, akitafuta mazungumzo yamalize, lakini Ukraine kwa sababu anapewa kiburi na Marekani akaendelea kuvimba siku hadi siku. Na inasemekana wazi kwamba Ukraine ameua watu wasiopungua 10,000 tangu mwaka 2010 mpaka mwaka 2022. Watu wengi ambao wanaishi Donetsk, Luhansk, Crimea wamekuwa wakinyanyaswa, wakitekwa kipindi kirefu. Putin anasema kwamba hiki sio kipindi cha mazungumzo. Hiki sio kipindi cha kukaa meza moja wazungumze wamalize. Hapana. Hiki ni kipindi ambacho vita pekee ndio vitaamua. Hata hivyo, Umoja wa Ulaya umeendelea kupeleka silaha nzito nzito. Umeamua ya kwamba wapeleke ndege za kisasa, ndege ambazo gharama ni kubwa mno. Hata hivyo, Umoja wa Ulaya bado umeendelea kufanya biashara na kununua mafuta na Urusi. Na kipindi hiki kwa muda wa miezi mitatu sasa hivi tunavyoongea, Urusi ndo ameingiza pesa nyingi sana kwenye gesi, ameingiza pesa nyingi sana kwenye mafuta. Ndani ya miezi mitatu ameingiza dola za Kimarekani bilioni 300, bilioni 386 ameingiza ndani ya miezi mitatu, pesa ambayo ni mara mbili ya pesa ambayo aliingiza mwaka jana, mwaka 2021, mwaka 2020. Hata hivyo, ifahamike tu ya kwamba bado vita vinaendelea na wanajeshi ambao wamekwama katika mji wa Mariupol, eneo la viwanda kwenye maandaki ya Soviet ya zamani, hivi tunavyoongea wameishiwa na chakula. Kuna ambao wanakufa kwa magonjwa, kuna ambao wanakufa kwa njaa, kuna ambao wanakufa kwa pressure, na waliobaki hali ni tete, hawana amani, hawako vizuri, hakuna msaada wowote ule ambao unaendelea katika maeneo hayo. Na Urusi amesema hivi, wajisalimishe, na wasipojisalimisha watabaki na njaa hivyo hivyo, watakufa wote kama kuku, watakufa kama waliopewa sumu. Hata hivyo, tumeshuhudia pia kombora ambalo Urusi amezindua, kombora la masafa marefu. Nimesema sasa hivi tupo katika vita vya kimkakati, tupo katika vita vya kimkakati, tupo katika vita vya kiuchumi, tupo katika vita vya kipropaganda, tupo katika vita vya utengenezaji wa silaha angamizi za nyuklia. Korea Kaskazini mnamo majuzi hapa tarehe 27, tarehe 26 27 walifanya gwaride kuadhimisha miaka 90 tangu kuasisiwa kwa jeshi, tangu kuasisiwa kwa vikosi vya usalama vya taifa la Korea Kaskazini. Wameonyesha makombora mazito mazito, wameonyesha makombora yao ya masafa ya kati, masafa marefu, masafa ya wastani. Wameonyesha makombora kama Hwasong, wameonyesha makombora kama Taepodong, makombora yanayoweza kukimbia kilomita 8,000 mpaka kilomita 15,000 mpaka kilomita 13,000. Tupo katika vita ambavyo mataifa makubwa wanaojitambua wapo katika mkakati wa kutengeneza makombora angamizi, kwa sababu hatujui baadaye nini kinachotokea.
Na pia Urusi vile vile amezindua kombora lake la kishetani. Amezindua kombora lake la RS_24, kombora la Sarmat 1 na Sarmat 2. Ni kombora ambalo lina uwezo wa kukimbia kilomita 7 mpaka 10 kwa sekunde moja. Kombora la Urusi ambalo la kishetani ambalo ni Satan 1 ama Sarmat 1 na Sarmat 2 lina uwezo wa kukimbia kilomita 8,000 mpaka kilomita 18,000 mpaka kilomita 25,000. Kombora la Urusi lina uwezo wa kufika mahala popote pale duniani. Lina uwezo wa kufika katika kila engo duniani. Kombora la Urusi ni kombora ambalo haliwezi kuzuiliwa na mfumo wowote ule wa ulinzi duniani. Kwa hiyo nimesema kwamba tupo katika vita vya kimkakati. Angalia China. China yuko katika vita na Urusi, katika kusini mwa China wanagombania visiwa fulani hivi. Mchina huyo huyo yupo katika mgogoro na Marekani. Mchina yupo katika mgogoro na Marekani, sio Urusi. Wanagombania visiwa kusini mwa China. Mchina huyo yupo katika mgogoro na Uingereza na Marekani, wanagombania kisiwa cha Solomoni ambako wanaishi watu weusi. Solomoni, kisiwa cha Solomoni. Mrusi huyo huyo na Marekani na China wanagombania kisiwa cha Taiwan. Marekani huyo huyo yupo katika mgogoro na Urusi, na mgogoro na China, na mgogoro na Venezuela, na mgogoro na Korea Kaskazini, mgogoro na Irani, mgogoro na mataifa tofauti tofauti duniani kote. Ndio maana nilisema mwanzo kwamba mpango uliopo wa sasa sio kumwangusha Urusi, sio kumwangusha Ukraine. Mpango uliopo wa sasa ni kuangusha, kuirudisha nyuma Marekani kiuchumi. Ndio mpango ambao uliopo. Kwa sababu vita ambavyo vipo ni vita kati ya mataifa ya mashariki mwa dunia na mataifa ya magharibi mwa dunia. Umoja wa Ulaya umeendelea kupeleka silaha nzito nzito, umeendelea kufadhili vita. Ufaransa, Marekani wameendelea kufadhili vita. Lakini pia tutegemee ugomvi kati ya Belarus na Poland. Tutegemee pia ugomvi kati ya majimbo ndani ya Georgia. Tutegemee pia ugomvi kati ya majimbo ambayo yamejitenga ndani ya Ukraine. Kwa hiyo bado hali ni tete. Bado mashambulizi yameendelea kama kawaida kwa muda wa siku tatu. Tupo katika wiki ambayo ni ngumu mno. Na Vladimir Putin ameendelea kuonya, amesema kwamba amemuonya Muingereza kwa mara nyingine, ameionya Poland kwa mara nyingine, amemuonya Marekani kwa mara nyingine, kwa maana kwamba vita hii sasa hivi imefika katika sehemu ambayo ni ngumu mno kwa sasa. Hivyo yote ni yote, wagumu ndo wanaodumu, wenye visu vikali ndo wala nyama. Wasema koti la babu huwa zote alikosi chawa, lakini wajinga pia huwa wanazeeka. Hata hivyo wanasema Waswahili ya kwamba bora kware wa polini kuliko kuku wa kufugwa. Hata hivyo ushauri wa maskini mbele ya matajiri ni sawa na kelele tu. Ulikuwa nami Mpoki Buya.